Hujambo mtazamaji wa Focus News popote pale ulipo. Karibu katika makala Mseto, makala ambayo inaangazia mada mbalimbali katika jamii. Katika kipindi kilichopita cha makala Mseto, mpenzi mtazamaji wa Focus News, tuliangazia kuhusiana na baskeli ya kwanza duniani iliyotengenezwa na Karl Drais, raia wa Ujerumani mnamo mwaka 1817. Leo hii katika makala Mseto tunaangazia kalenda ya matukio katika shirika la afya ulimwenguni WHO. Je, ni kwa nini kuwepo na kalenda ya matukio ya afya ulimwenguni? Jina langu ni Deo Kaji Makomba, nasema makinika nami mtazamaji wa Focus News. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO katika kutekeleza majukumu yake mbalimbali limetenga kalenda matukio yake yahusuyo masuala ya afya. Lengo na madhumuni ni kutilia mkazo na kuhimiza ama kukumbusha mapambano dhidi ya maradhi fulani. Kalenda hiyo imegawanywa ama kupangwa katika tarehe na mwezi husika wa kuadhimisha mapambano dhidi ya janga ama gonjwa lolote ambalo kwa namna moja ama nyingine limeathiri ustawi na maisha ya kila siku ya binadamu ulimwenguni. Bila shaka mtazamaji wa Focus News utakuwa umewahi kusikia katika matangazo ya vyombo vya habari mbalimbali ama mitandao ya kijamii kuwa leo ni siku ya ukimwi duniani, ama utasikia leo ni siku ya malaria duniani, na utasikia leo ni siku ya kifua kikuu duniani. Na kimsingi kila siku husika huwa ina kauli mbiu yake. Kwa mfano, leo ni siku ya ukimwi duniani, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni tusiwanyanyapae waathirika wa VVU. Hiyo ni kwa mfano tu. Kama nilivyokueleza hapo mwanzoni katika utangulizi wangu kuwa madhumuni makubwa ya shirika hilo la afya ulimwenguni WHO lenye kazi kubwa ya kuhakikisha kuwa afya ya binadamu yeyote ulimwenguni inakuwa bora na kutilia mkazo na kukumbusha mataifa yote ulimwenguni kuweza kuchukua tahadhari na kukabiliana na maradhi mbalimbali yaliyoisumbua dunia kwa muda mrefu na yale ya mlipuko kama vile COVID-19 ambayo hivi sasa inazidi kuipasua kichwa dunia. Ni hivi karibuni tu dunia ilikuwa ikiadhimisha siku ya afya ya macho ulimwenguni, ambapo shirika la afya ulimwenguni WHO limetenga kila ifikapo tarehe 12 ya mwezi wa 10 ya kila mwaka dunia huadhimisha siku hiyo. Kauli mbiu ya mwaka huu ilikuwa ni yatunze macho yako, na kwa kufanya hivyo itasaidia mtu kuendelea kuwa na uoni mzuri na hivyo kuongeza tija katika shughuli zake za kila siku za uzalishaji mali. Kwa mujibu wa WHO, kumekuwepo na sababu nyingi zinazoweza kusababisha mtu kupoteza uwezo wa kuona vizuri na mwisho kushindwa kuona kabisa maishani mwake. Na wakati dunia ikiadhimisha siku hiyo ya afya ulimwenguni, imeelezwa kuwa wazazi wengi kutoka nchi zilizoko katika ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, ikiwemo Tanzania, wamekuwa ni chanzo kikuu cha kuwafanya watoto wao kupoteza uwezo wa kuona. Na chanzo hicho kinachosababishwa na baadhi ya wazazi kinaelezwa kuwa kinatokana na kukua kwa masuala ya sayansi na teknolojia. Hayo yanabainishwa na daktari bingwa wa macho katika hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo jijini Dodoma, makao makuu ya Tanzania, Daktari Jacinta Fex, wakati alipozungumza na Focus News siku ya afya ya macho ulimwenguni, wakati huo pia hospitali ya Benjamin Mkapa ikitimiza miaka 6 tangu kuanzishwa kwake.
Ukiangalia tupo katika utandawazi, simu tunazo siku hizi. Unajua zamani watoto walikuwa wanaambiwa wanaenda kucheza kule mitaani mitaani, sawa eh? Lakini siku hizi watoto wapo wengi wa geti kali, Usitoke, kaa ndani, usitoke, kaa ndani. Kwa yeye mara nyingi anakuwa anajua kwamba mimi natakiwa nione tu vitu vya karibu tu. Hazoeshi macho kuona kule mbali au kuangalia vitu vilivyo kule nje. Kwa hiyo unakuta kwamba sababu moja kubwa ni sisi wazazi kuwafungia watoto ndani, hatuwaruhusu waende wakacheze nje kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo kutokana na hayo mambo automatically lazima hiyo inakuwa katika, yani watoto watavaa miwani kwa sana.
Ushauri wako?
Ushauri wangu ni kwa jamani wazazi, msiwaache watoto wakakaa ndani sana, muache wakacheze nje, wakaone na jua pia, sababu jua pia linasaidia katika makuzi ya mtoto. Kwa hiyo wazazi waache kufungia watoto ndani, waache wakacheze nje. Haimaanishi waache wakazurure, walau wakacheze.
Na mbali na hilo, yaelezwa pia kuwa watu katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania wamekuwa hawana utaratibu wa kupima macho yao mara kwa mara.
Watu wengi hawana tabia ya kwenda kucheki macho, lakini huwa tunasema kwamba angalau mara moja kwa mwaka ni muhimu ukacheki macho yako. Kuna baadhi ya magonjwa, kwa mfano presha ya macho huwa haigongi hodi hata siku moja. Huwa yenyewe tunaita kwamba ni mwizi wa uoni. Kama ni mimi nisipokucheki na kugundua kwamba una presha ya macho, huwezi ukajua mpaka pale ambapo uoni umedorora. Na ukishadorora, bahati mbaya siwezi nikasaidia kurudisha uoni nyuma, bali nitasaidia tu kwamba isiendelee. Lakini ukija mapema, ina maana kwamba nitaweza kugundua kwamba hilo tatizo lipo. Kwa hiyo tunashauri kwamba watu angalau mara moja kwa mwaka hakikisha unachekiwa macho yako. Sio lazima uwe mzee, sio lazima uwe macho, lakini angalau mara moja kwa mwaka ni muhimu kuchekiwa macho yako.
Katika miaka ya hivi karibuni, si jambo la ajabu kuona mtoto mwenye umri mdogo, pengine hata kuanzia miaka 5 au 10, kumwona kavaa miwani ya macho tofauti kabisa na miaka ya nyuma. Tulizoea kuona ni watu wazima tu ndio waliokuwa wakivaa miwani ya macho kutokana na uwezo wao wa kuona kupungua. Mtazamaji, ni nini maoni yako kuhusiana na makala hii mseto, ambapo hii leo tulikuwa tukiangazia kalenda ya matukio katika shirika la afya ulimwenguni WHO, ikiwemo siku ya afya ya macho ulimwenguni? Tupia komenti yako kwenye sehemu ya comments, nasi tutaisoma komenti yako. Na kama huja subscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala mbalimbali, bila kusahau habari wa chungu tele. Jina langu ni Deo Kaji Makomba. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.